Mbope fijo, mbope fijo ngamwage Yesu. Mbope fijo, mbope fijo ngamwage. Ai, afueni. Icho. Mbope fijo, mbope fijo ngamwage Yesu. Aliku, aliku mwanya. Kangi alipopopo. Ndagakiara.
Unakumbuka leo homework kwa Mkisanga aliyotupa?
Ah, ile ya kutafuta watu watafanya kazi gani after AI takes all our job.
Eh, Jumatatu tunarudi shule tukafanya homework baadaye maana mwalimu mkali sana.
Mwalimu mkali.
Yaani nyinyi watu wa zimamoto mnanichekeshaga sana.
Ah, kila siku anatusemea usijali. Nadhani tutarudi kulima. Kama tulivyorudi kumsalimia bibi.
Wewe kwamba AI anashinda kufanya kazi ndogo hivi. Mimi nahisi nyie hamkumuelewa mwanamke kabisa. Kazi yote nina sasa hivi AI anaweza kuifanya.
Hadi kupika.
Ndio maana ni homework. Maana wanasema kwenye ualimu ChatGPT ana wanafunzi wake. Na hizi home security ndo usiseme. Ni full AI. Ukirudi nyumbani eti wanasema anakufungulia mlango, anakusalimia. Kwenye uandishi wa habari ndo usiseme. Huko wamevamiwa, lakini mimi hata siamini.
Yaani mwenyewe siamini kuna kitu bwana hawezi kufanya.
Ehe, mfano.
Ndege hawezi kuendesha.
Hey, kwamba hujawahi kusikia driver's cars. Hey, eti unamuelewa huyu.
Driver's car nini? Wewe sasa.
Yaani ndio wabishi.
Wewe driver's car unajua wewe.
Mdogo wako mimi nitampiga.
Ah, achana naye sasa, msipigane, msipigane.
Umeona?
Jamani
Ah, tulia.
Jamani,
Wewe nitakupiga wewe. Wewe nitakupiga. Umeona ananiambia tujaribu.
Margaret, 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 Margaret.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Vipi wajukuu zangu, mbona mnazozana?
Bibi yetu anasema miaka mbele huko kazi zote tunazozifanya sasa hivi eti zinachukuliwa na AI.
Nani amewaambia hivyo?
Bibi si mwalimu shule. Anasema eti kazi zote tunazofanya AI atachukua. Bibi, wewe unaamini kweli hadi kufagia? Hapana. Hapana.
Sikiliza nikwambie. Hebu kaeni chini hapa niwape stori moja hiyo ya ajabu haijawahi kujitokeza. Margaret mama, peleka fyekeo hizo ndani.
Bora hata apeleke.
Tena shika. Daka.
Taratibu na wewe.
Bibi, wajukuu zako wabishi.
Bibi shikana nilio.
Sikilizeni niwaambie. Zamani hizo, kabla hata mimi bibi yenu sijazaliwa, kuna mtu alitabiri kitu hicho, watu hawakuamini mpaka kilivyotokea.
Bibi, kuzidi utabiri wa AI.
Wewe.
Kashaanza kugeuka.
Margaret, hiki cha AI cha kawaida, mjukuu wangu. Kuna huyo mtu alikuwa anaitwa Isaya. Yeye ndo alikuwa kama msemaji wa mbinguni kipindi hicho. Yaani nchi nzima, mjukuu wangu, inamsikiliza yeye, kujua Mungu ana jambo gani moyoni mwake. Sasa siku moja Mungu alimtuma kwa mfalme wao na ujumbe, na huyo mfalme wao alikuwa anaitwa Mfalme Ahazi.
Ahazi.
Wajukuu zangu, msiwe mnagombana.
Yaani bibi.
Bibi ndo kaanza.
We Filipo, nani kule ulipeleka maziwa nilikokuagiza?
Wewe si ndo umeanza. Maziwa sijapeleka, si ndo tumerudi shambani hivi, afu akaanza kubisha mwanamke.
Bibi huyu ndo huyu alikuwa anaenda kucheza
Afu pia kaacha majembe.
Hebu tu ameacha nini?
na marafiki zake.
Kaacha majembe kule shambani.
Bibi, umeona huyu amewaruhusu ng'ombe wameenda shambani.
Kafyeka.
Umwe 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 umwe, amka mapema.
Wewe si ndo sema tukaenda ndege.
Bibi, hawa wajukuu zako. Likizo ijayo wasije.
We tulia na wewe tulia.
Uone nipangie.
Wewe hautakuja wewe.
Beba beba beba,
Likizo ijayo amji.
Unanipangia, unanipangia.
Ndio tunakupangia.
mkaache majembe yangu shamba.
Huyu ndo kaacha, itabidi
Unanipangia.
Amji likizo ijayo.
afuate mwenyewe.
Unanipangia.
Ah ah, takuja kukaa na bibi yangu peke yangu.
Mwende kwenu, mwende kwenu.
Au nipangii wewe.
Bibi bibi, majembe yangu mwende kwenu, siwataki hapa.
Eh, waondoke, waondoke.
Wewe utakuja.
Mkaache majembe shamba.
Mimi.
Tunarudi, mtakereka.
Wewe utakuja.
Watoto wa nani hawa jamani?